Back and finding Richarlison.
Looking for his second three. Yes, sir. Schroeder going into his den.
Another right hand lands.
Huenda yalikuwa ni matarajio makubwa sana, lakini kufumba na kufumbua tumekutana na kitu ambacho sio matarajio ambayo tulikuwa tunatarajia, kwa maana ya alama tatu pale dimbani kwa Mkapa, kama ilivyokuwa slogan kwa vilabu vingine, kwa maana ya Simba pamoja na Yanga, kwa maana ya kwa Mkapa hatoki mtu, lakini kwa timu ya taifa kama imekuwa ndivyo sivyo hivi. Waganda wametugaragaza usiku wa manane, lakini yote kwa yote tumekubaliana na matokeo na tunasonga mbele kwa mchezo unaofuata dhidi ya kwa maana michezo miwili dhidi ya Niger, lakini dhidi ya timu ya taifa ya Algeria ambao wao wataenda kutuambia kwamba wanatupeleka AFCON au tunasalia hapa hapa ambapo tuko mpaka sasa hivi. Langu jina ni Ibrahim Kemia, unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini unaweza kupita katika ukurasa wetu mama, na hapo tunatambulika kama Adventure247 TV. Hii ni sports interview na leo tuko na exclusive interview na mtaalam wa soka, mchambuzi wa soka Ibrahim Kasuga. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh Kama kawa.
Kama kawa. Matarajio nayo yalikuwa hivyo hivyo kama Watanzania wengine, au na wewe ulikuwa na zako zile za pembeni pembeni, kwa maana ya ulikuwa unafahamu matokeo haya ambayo tumeenda kukutana nayo?
Mimi nilikuwa tofauti kidogo. Nafikiri pia hata kama unasikia, nafikiri utakuwa umesikia. Amekuwa tofauti na hata kwa mtu mmoja nilikutana naye jana, akaniambia baada ya ushindi naona ukutaka unafiki uliongea kidogo sana. Na niliongea tu kwenye eneo la niliona zaidi hamasa, hali ya kujitoa kwa wachezaji kwenye mchezo ule wa kwanza, kwa maana ile individual brilliance. Ndio maana tuliwazungumza sana wachezaji kama kina Ibrahim Bacca, namna ambavyo walicheza, Himid Mao. Kwa hiyo kuna eneo ambalo lilikuwa ni la kujitoa zaidi kwenye ile game ya kwanza, na ndio maana pia nilitweet nikasema kikubwa tulichokiona kule nchini Misri tutegemee kuona mwendelezo wake. Kwa hiyo kwenye eneo la mwendelezo kwa jana niliona, kwa maana mwalimu amejaribu kutengeneza base ile ya ulinzi, tumekuwa bora. Yaani ukijaribu kutazama namna ambavyo kwa sasa tunajilinda kabla hazijafanyika zile sub za kuwatoa mchezaji kama Mzambi pamoja na Himid Mao, shape ya team ilionekana kuwa iko vizuri sana. Tulikuwa tupo more compact, tulikuwa tunacheza kwenye eneo letu, hatukuwa wapa sana nafasi nyingi sana Waganda kuweza kutufikia. Kwa hiyo ukiangalia mchezo wa kwanza na mchezo wa jana kwenye eneo la ulinzi, walau unaweza kusema kuna foundation mwalimu ameanza kuitengeneza. Kwa hiyo baada ya ushindi wa game ya kwanza nilikuwa bado siamini sana kama tunaweza tukawafunga Waganda kwenye michezo yote miwili, ingawa wakati mchezo unaenda, wakati mchezo unaendelea, kitu positive ambacho nilikiona ni sisi hivyo kuwa kimkakati, kuwa bora zaidi kwenye eneo la ulinzi. Na ndio maana unaweza kaona eneo ambalo kocha Adel unaweza ukalizungumza kuhusiana na yeye kwa ambacho kimeonekana mpaka hivi sasa ni ubora kwenye eneo la defensive, na hata alivyofanya sababu kujaribu kuifungua timu, ndio mwisho wa siku tukaona bao likaja likafungwa na Mganda akadominate zaidi. Kwa hiyo sikuwa na uhakika wa 100% au sikujipa matumaini ya 100% kwamba Mganda tutamfunga tena, kwa sababu nilikuwa siamini moja kwa moja kwamba kwa mbinu na ufundi tunaweza tukawa tumewazidi Waganda kwa zaidi ya 60%.
Kimahesabu tulikuwa tunaona kwamba tukiwafunga Uganda tukija kupata tasare dhidi ya Niger, basi na safari ya AFCON inakuwa imekamilika. Lakini kwa matokeo ya jana, kwa maana ya tumepoteza kwa bao 1-0, ina maana tumeondoa zile alama tatu ambazo tulikuwa tunazitarajia. Yapi maono yako kwa Taifa Stars kwa michezo hii miwili ambayo imebakia dhidi ya Algeria ambao tunaenda kucheza kwao, lakini dhidi ya Niger ambao watakuja dimbani kwa Mkapa? Matarajio yako ni yapi kwa Taifa Stars?
Nadhani ni kwenye eneo kubwa la kupambania kuhakikisha kwamba kwenye hii michezo miwili iliyobaki walau yote tupate alama. Ingawa najua kwa upande wa Algeria inaweza ikawa ni ngumu, kwa sababu wapinzani hao ambao sisi tunaenda kucheza nao ndio wapinzani wa Mganda hao hao kwenye michezo miwili iliyosalia. Maana yake tunaenda kwa opponent ambao wanafanana. Mganda atacheza dhidi ya Niger na atacheza dhidi ya Algeria, na sisi pia tutacheza na hao hao. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona hapa ni sisi kuwa kimkakati kuhakikisha kwamba walau tupate alama kwenye kila mchezo. Mchezo wa Algeria unaweza ukacheza kimkakati kutafuta alama moja kwa maana ya sare, ingawa unaona itakuwa ngumu sana kwa sababu Algeria wao wamekwisha fuzu kwa jumla point 12, wameshinda michezo yao yote. Unamfungaje kwake? Unaweza kuona ugumu wa kwanza unakuja hapo. Lakini Niger kwa sababu anakuja nyumbani inabidi tutumie home advantage, na ni opponent ambaye anaonekana kwa tathmini kubwa ya nje ni opponent ambaye tunaweza tukaondoka na alama tatu. Lakini kwenye hii tathmini kubwa ya nje ndio tunarudi pale pale kwenye matatizo ya Taifa Stars. Haujui watakupa nini leo. Ndio changamoto, yani changamoto yetu iko hapo. Haujui watakupa nini leo. Nitakukumbusha kwenye kampeni ile ya kuwania kufuzu fainali za AFCON za mwaka 2021. Tulitoka sare na Kongo sisi, kama na kumbukumbu nzuri.
Performance ambayo kila mtu alifurahi na tukaamini Kongo akija hapa tunampiga. Tulikula tatu hapa katika mazingira ambayo hakuna mtu alitegemea. Kuna mchezo ulikuwa na Lesotho, tulicheza uwanja wa Azam Complex. Watu wote waliishi nje ya matarajio, lakini away timu ilionekana kufanya vizuri. Kwa hiyo tatizo kubwa mojawapo ambalo tunalo kwa upande wa timu yetu ya taifa, na hata kuna muda nimekuwa nakosa imani, ni kwamba haujui leo watakupa kitu gani mpaka usikie filimbi ya mwisho. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakitazama, nadhani kocha Adel kwa namna moja ama nyingine kwenye michezo miwili ya kwanza kuna kitu ambacho ameanza kuonyesha kwamba anaweza akajenga kitu. Ndio eneo ambalo nilikuwa nimekugusia, walau unaona base ile ya ulinzi kuna kitu kipo. Yaani sasa hizi ukizungumza ubora wa Taifa Stars hii kwenye michezo hii miwili kwamba timu inajilinda vizuri. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, michezo iliyobaki ni michezo yote ambayo inahitaji alama. Lazima afanyie kazi kuona namna gani ambavyo sasa tunaweza tukatoka na mpango wa kwenda kwenye eneo la asilimia kama sio 50 kwa 50 basi asilimia 60 tunaenda kutafuta matokeo, kwa maana kwamba eneo la safu ya ushambuliaji tuna miss vitu vingi sana. Tukianza kwenye eneo la ubunifu, kwa maana kwamba namba 10 ambaye anaweza akawa na command team, ambaye anaweza akawa anaichezesha, anatengeneza ile rhythm kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu ukiangalia Mudathir pamoja na Mzamiru kwenye michezo hii yote wanacheza juu ya mid, lakini nao pia wapo deep sana. Yani tupo more compact. Kwa tunacheza karibu karibu, lakini hiyo karibu karibu chini tupo kwetu. Jana kuna muda ulikuwa ukitazama, tulikuwa tukifika kwenye mstari wa katikati, hatukabii tena pale. Tunageuka, tunaanza kukaba zone, tunakaba kwetu. Lakini ulikuwa uoni timu ikitoka ikijaribu kukabia juu, au muda ambao tuna mpira labda umuone Mudathir na Mzamiru nao pia wakiongezeka juu, tuwe na ile numeric advantage, kwa maana kwamba tuwe wachezaji wengi kwenye eneo la mpinzani. Hiyo pia ulikuwa hiyo. Na ndio maana kuna muda kuchezeshana sisi kule juu kupigana pasi inakuwa ngumu, kwa sababu inawezekana Sopo ana mpira, kushoto hamna mtu, kulia hamna mtu, ndio unamwona Sopo anaenda mwenyewe. The same kwa Samatta unaona anaenda mwenyewe, kwa sababu tulikuwa tunavyoenda kushambulia tulikuwa tuitoi timu kuja kuongezeka na kuja kuwa wengi zaidi. Na hii inawezekana pia kwa sababu ndio hicho nasema akili ya mwalimu alivyo approach mchezo kwanza ilikuwa ni kujilinda. Kwa hiyo nadhani kwenye michezo inayofuata ni michezo ambayo inahitaji ushindi. Kwa hiyo lazima approach kidogo ibadilike. Bado base inaweza ikawa ni kujilinda, lakini namna gani ambavyo tunakwenda kushambulia ndio changamoto nyingine inakuja. Nani ambaye atakuwa ni player maker kwenye timu? Nani ambaye atakuwa anachezesha timu? Baada ya kazi ngumu ya hawa viungo wavunja kuni hapa chini, nani ambaye anapewa mali na kuanza kuicommand timu kwenda mbele? Ndio hapo changamoto inakuja. Ukitazama Faisal ndo huyu tumeona fitness hana ya kutosha. Una kiungo gani mwingine nje ambaye unaweza ukamweka nyuma ya washambuliaji na juu ya hawa viungo, ambaye kwa 100% ukimpa jukumu la kuhakikisha kwamba timu inacheza na tunatengeneza nafasi ni nani? Kwa sababu Samatta tunamtumia kama inside 10, maana yake tumekosa mtu ambaye anaweza akawa anacheza pale nyuma. Kwa hiyo nadhani mwalimu, mmoja kati ya homework ni kwenda kwenye hii michezo miwili ambayo unaenda ukiwa unatafuta ushindi kwa 100% kwenye kila mchezo. Issue ni moja tu, unashindaje? Kwa hiyo ndio homework ambayo najaribu kuitazama, namna gani ambavyo anaweza akaja kwenye hiyo michezo miwili na kutuonyesha upande wa pili namna ambavyo timu yake itakuwa inashambulia. Michezo hii miwili ametuonyesha namna gani ambavyo timu yake inajilinda, isipokuwa tu jana ile bezi yake ndo aliivunja mwenyewe, kumtoa Mzamiru pamoja na kumtoa Himid Mao, pale ndo alivunja ile bezi, timu ikawa ipo open, haina bao ambao tunafungwa. Manula anapiga mpira mrefu, Uganda wanaupiga kichwa unarudi, Khalid Aucho anaunod chini, anaweka pasi, si ndio? Kwa Faruk, Faruk anatembea, anaweka pasi, tunaona Rogers anaenda anafunga, na tulifunga kwenye bad timing kwa sababu Manula akapiga mpira, timu ilikuwa inatoka. Kwa hiyo ogopa sana ukinyang'anywa mpira wakati timu inatoka. Ndio maana unakuta tulikuwa tupo out of shape. Ukiangalia kwa upande wa Dickson Job alikuwa kasogea juu. Kwa hiyo ukiangalia Faruk Mia wakati anapokea mpira, Job ndo anaanza kumfuata Mia. Wakati huo Mia ana turn, anakutana na space ya kutosha. Nova alikuwa yupo juu pia. Hapa chini ndo alikuwa Ibrahim Bacca na alikuwa ni Mutyaba kama sikosei, ndo alikuwa anamkaba. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba kwa upande wa Rogers alikuwa yupo katikati, kulikuwa hakuna mtu anayemmark mpaka Nova aje afike, tayari ilikuwa ni too late. Na kitu kingine kibaya zaidi, Manula aku anticipate lile tukio mapema, kwa sababu kama angeweza kuja na kuclose inawezekana Rogers asingefanya maamuzi ambayo aliyafanya, kwa sababu direct tunaona alikuwa anaenda kwenye alikuwa anamfuata Manula, kwa sababu Manula naye pia hakutoka na kujaribu ku close up ile gap.
Kasuga, swali ambalo watu wengi wanakutana nalo au watu wengi wakiwa wanajadili ni kwamba winning team never change.
Tumeona katika mchezo wa awali dhidi ya Uganda, fullback namba 3 alicheza Nova Dismas, fullback namba 2 akacheza Dickson Job, lakini pale katikati alicheza Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca. Lakini baada ya kurejea hapa Tanzania, wachezaji wawili wakaongezwa kwa maana ya Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Shabalala. Na moja kwa moja Mohamed Hussein akapata nafasi katika kikosi cha kwanza na kumweka Bakari Nondo Mwamnyeto nje, kwa maana ya ile formation pale nyuma, ule upangaji pale nyuma ulibadilika kidogo. Hauoni ilikuwa ni pressure kwa wachezaji, kwa maana ya Ibrahim Bacca alishazoea kucheza na Bakari kwa muda mrefu sana, anakuja kubadilishiwa mtu kucheza na Nova, mtu ambaye hajawahi kucheza naye hata mara moja, anakuja kucheza naye kwa mara ya kwanza. Lakini vile vile kuingia kwa Shabalala, kuwakuta wenzia ambao tayari walishacheza na Uganda, wanamfahamu vizuri Uganda, fiziki yake ikoje pale ndani. Hauoni ilikuwa ni sababu mojawapo ya sisi kushindwa kupata matokeo kwa haraka zaidi?
Kwangu mimi kwenye team selection, kikosi kile cha kwanza na namna ambavyo timu ilicheza kwa dakika zaidi ya 80, kulikuwa hamna shida. Yaani siwezi kusema tulifunga kwa sababu ya team selection, kwa sababu ni eneo ambalo lilibadilika ni kwamba Nova game iliyopita alikuwa anacheza pembeni. Game hii kabaki kucheza pembeni, lakini juu yake alikuwa Mohamed Hussein. Yeye alikuwa yupo chini, si ndio? Ametoka Mwamnyeto ndio ameingia Mohamed Hussein, Nova amedrop chini. Muda mwingi wa mchezo shape ya team pale nyuma ilikuwa bora. Ilikuwa bora yani vibaya mno. Na kipindi cha kwanza inawezekana labda hatukwenda kushambulia sana, ni kama tu ambavyo kwenye mchezo wa kule Misri, kipindi cha kwanza hatukuonekana kuwa na uhai, hatukupanda sana juu kwenda kupiga hata hizo cross, haikuwa hivyo. Na hii ni kwenye hilo eneo ambalo ndio nagusia kwenye mwalimu anavyowapa wachezaji maelekezo. Sababu kuna kitu kimoja, kuna kujipanga uwanjani, hiyo formation ambayo tunazungumza, alafu kuna zile order, majukumu ya mchezaji mmoja mmoja. Mchezaji anavyo pick order, anakuwa kuna muda mwingine unakatiwa mpaka vipande, kwamba muda timu ikiwa na mpira unapaswa kuwa wapi, timu ikiwa haina mpira unapaswa kuwa wapi, muda wa kufanya zile transition zote. Mchezaji anakuwa anajua kabisa kwamba nikipoteza mpira either nianzie kukaba hapa kwa mujibu wa majukumu, au napaswa kurudi kwenye zono kwenda kukaba eneo. Huu ni utofauti unavyoona mfumo, ile namna ya kujipanga formation, na mchezaji anapaswa kufanya nini kwa wakati gani. Kwa hiyo mimi nikiangalia shape ya timu namna ambavyo ilikuwa, hatukumuona labda Zimbwe akienda sana kumwaga maji, hatukumuona labda Dickson Job pia labda akienda sana juu. Yale yalikuwa ni maelekezo ya mwalimu, kwa sababu kama ingekuwa inatokea mara kadhaa wanaenda juu, ningesema kwamba kuna muda walikuwa wanajisahau. Lakini nakuta muda mwingi wamecheza kwenye shape ile wote wakiwa wapo chini. Sababu kuna muda ulikuwa unamuona Nova, unamuona Zimbwe, unamuona Mudathir. Wapo very compact karibu. Kuna muda mpaka kama walikuwa wanataka kuingiliana hivi, kwa sababu wapo karibu karibu sana. Maana yake inawezekana mwalimu aliwaambia kwamba tutakuwa tunacheza kwenye eneo hili muda mwingi, tukiwa na situation hii wewe utakuwa hapa, wewe utakuwa hapa. Kwa hiyo mimi kwenye formation na team selection kwenye eneo la ulinzi halijatufunga jana kwa kile ambacho kimeonekana mwanzo, isipokuwa game situation, yani mchezo ulivyokuwa unaenda, mwalimu alivyokuja kufanya mabadiliko akavuruga lile eneo lake bora la kwanza. Ndio maana
Kasuga, tumalizie swali la mwisho. Tumeona hamasa, tiketi nyingi zikinunuliwa na ule mchezo, tunaweza kusema nusu na robo watu waliingia uwanjani bure, kwa maana ya tiketi zilikuwa zishalipiwa tayari na wadau mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hamasa kama hii inakuja baada ya sisi kuweza kupata matokeo kule nchini Misri. Hii vile vile haiwezi kuwa mimi najaribu kutafuta zile sababu ambazo zinaweza zikawaondoa wachezaji katika hii hali ya lawama, kwa sababu baada ya mchezo jana nje taifa pale wachezaji wengi sana walikuwa wanalaumiwa, mwingine akimlaumu Luhende, mwingine akimlaumu Samatta amekuwa mchoyo sana, mwingine akimlaumu sijui nani na nani. Mimi najaribu kutoa hizi lawama kwa wachezaji. Hamasa kama hii tumekuwa tukizungumza mara nyingi sana huko nyuma, tumekuwa na hamasa ambazo hazihitajiki katika wakati fulani hivi. Hamasa ya jana ilikuwa inahitajika kwa kiasi kile, na kama ilikuwa inahitajika kwa kiasi kile, haikuwapa wachezaji pressure kuonyesha kwamba huu mchezo ni muhimu kuliko michezo mingine ambayo imebaki.
Kwanza eneo la hamasa ya jana ilitakiwa kutokana na moment, yani nyakati tuliopo, unaweza kusema kwamba ile hamasa ilitakiwa kwa sababu mchezo wa jana ulikuwa unatutengenezea mazingira ya 60% au mpaka 70% kama tungeshinda sisi kwenda kwenye fainali za AFCON. Kwa sababu kama tungeshinda jana, si wastani tulikuwa tunahitaji alama moja tu. Moja tu.
Maana yake tulikuwa tupo kwenye eneo kubwa zaidi. Kwa hiyo kuja kuanikiza na kutengeneza ile pushing factor, yani kitu cha ziada, ile hamasa ilitakiwa. Labda tu ungeniambia kwamba kwa nini hamasa hii hatukuanza nayo kuanzia kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Algeria, ile tunapigwa hapa na Algeria. Kwa nini hatukuanzia kule mwanzo wakati kalenda ya mashindano tunaijua? Lakini kuna muda hamasa huwa inakuja kutokana na moments, matukio yale. Baada ya kushinda ile mechi ya kule Misri na Uganda, hakuna mtu ambaye alitegemea, na ile ikatengeneza hali nyingine ya tofauti ya kwamba kumbe inawezekana. Kwa hiyo tunafanyaje? Tulimalize ile. Kwa hiyo hamasa ilitakiwa. Lakini mkemia, kwa aliyetazama mchezo kwenye TV, kwa aliyekuwa uwanjani, namna ambavyo wachezaji walicheza, namna ambavyo jukwaa lilikuwa likienda na matukio, sikuona mchezaji yote ambaye alikuwa hana confidence, hasa kwa wachezaji wale ambao walianza. Sikuona kwamba anacheza akiwa na kitete. Hiyo mimi sikuiona. Kuna eneo dogo tu la David Ruhende mwanzo kama alikuwa hana confidence, lakini baadaye alikuja aliingia mchezoni kwa Ruhende naye, kwa sababu alitokea benchi afu ndio hiyo unazungumza hapa pressure muda mrefu hajacheza timu ya taifa. Sawa, unaweza kuzungumza hivyo. Lakini kuna eneo la 95% wachezaji sikuona kama wanacheza kwa pressure kwamba wana hofu na jambo fulani. Mimi niwe mkweli, ile mwanzo wakati wachezaji wamewasha zile tochi uwanjani pale mwanzo wa mechi, mashabiki wamewasha zile tochi wanashangilia, nilitegemea sisi tuanze ile game kwenye high intensity. Yaani mimi nilitegemea kwamba sisi ndio tuwape pressure Waganda, kwa sababu tuna mashabiki wengi. Mashabiki wameanza kwa vibe, wamewasha tochi zile uwanjani. Ukishakuwa nyumbani ile home advantage kuanzia dakika 15 za kwanza, huwa tunasema zile unampa mpinzani wako utatoa utoi. Unampa kwanza pressure. Mimi nilitegemea kwamba ile pressure ya mashabiki wengi sisi ndio tungemtengenezea Mganda. Yaani sisi tuanze kwa nguvu kwa kumshambulia, shambulia, shambulia. Lakini kwa bahati mbaya sisi tumeanza tupo behind the ball, tumekaa nyuma sisi taratibu. Kuna muda nikaa nasema sasa mbona faida ya mashabiki kama hamna, tupo taratibu, tunajilinda zaidi ndani ya dakika 10 tu za kwanza. Kwa hiyo mimi jana hakuna eneo ambalo nitatoka nikasema kwamba tumefungwa kwa sababu ya pressure ya mashabiki, sijui ya hamasa nje, kwa sababu hawakuonekana wakicheza hata kuna hiyo pressure, either ya kutaka mchezo au kwa pressure ya hofu.
Kasuga, la swali la mwisho kabisa, ila kuzungumzia kiufundi afu kiufupi zaidi. Taa kuzima, kusimamishwa mchezo zaidi ya dakika 20 mpaka 30. Wachezaji walikuwa wamesimama tu pale uwanjani, hakuna warm up inayoendelea yoyote. Hii vile vile haikuwa moja ya sababu ya kuwapozesha wachezaji, labda kocha alikuwa na program yake kwamba ikifika dakika fulani tuwashe moto au tukirudi kipindi cha pili tunawasha moto kidesign, lakini wachezaji walipoa sana, na mwisho wa siku baada ya kurudi mchezoni tukaona hali kama ile. Hii alikusababisha athari yoyote ambayo imejitokeza sisi kushindwa kupata matokeo?
Hiyo ni point ambayo mimi siwezi kuiback up, kwa sababu baada ya pale nafikiri tulivyorudi kipindi cha pili ndio tulianza kwa nguvu kuliko Uganda, kama unakumbuka vizuri. Sisi ndio tulianza kwa nguvu. Isipokuwa tu kikawaida, kwa sababu tayari wachezaji walikuwa wapo mchezoni, damu ilikuwa ishachemka, si ndio? Na tayari walikuwa wamefocus. Yaani ni kama ukiwa unafanya shambulizi afu mwamuzi akapiga filimbi, maana yake anakuwa kawaharibia mpango wenu wote. Kwa hiyo pale kuna upande ulinufaika, au inawezekana pande zote mbili tunasema kwamba zilikatwa nguvu kwa sababu kuna plani ambayo ilikuwepo, lakini ndio muda ambao Khalid Aucho kila akipata mali alikuwa anaidondosha. Akipata mali anaidondosha. Micho pale tunamwona kwenye benchi anatoa maelekezo ya tofauti kwamba eti, yani unaona kabisa kwamba pigeni chini saizi. Muda ule ule. Kwa hiyo huo ni mfano tu nimetoa. Kwa hiyo ile ni time ambayo tulikuwa tunaenda kumaliza kipindi kwa sababu kwa dakika kama ya 32 hivi, 32 33 game inasimama. Ni game ambayo pia pressure inaongezeka kwa sababu una push walau upate kitu kwenye kipindi cha kwanza, game inasimama. Kwa hiyo kimbinu unaweza kusema ilikuwa ina athari, lakini pia kiufundi kwenye eneo la mchezaji mmoja mmoja unawakata ule moto kwa sababu tayari walikuwa washa focus, tayari wapo kwenye intensity fulani, wana push. Kwa hiyo kwenda kuwapumzisha kwa muda ule wa almost dakika kama 30 hivi lilikuwa ni jambo ambalo lina athari, na naweza nikasema hivyo. Lakini kawaida pia tunajua masaa yanavyozidi kwenda hali ya hewa nayo huwa inabadilika. Kwa hiyo hata hali ya hewa inavyobadilika, hali za wachezaji nazo pia zinaenda zinabadilika. Kwa hiyo naweza nikasema ilikuwa lina athari, lakini kwa sababu mimi sikuwa na team, sikuwa na kocha anaweza akazungumza moja kwa moja ni kwa kiwango gani lile jambo limemwathiri katika maeneo yote, kwa maana kwamba mentality, lakini pia physical na eneo la kimbinu.
Mimi nikushukuru sana.
Bwana poa poa.
Bwana, huyu alikuwa ni Ibrahim Kasuga, mtaalamu wa soka, na umetoka kumsikiliza hivyo, na amechambua kwa ukubwa wake kuhusiana na mechi ya jana Taifa Stars dhidi ya timu ya Uganda, na hatimaye kuweza kupigwa kipigo cha ambacho hatukukitarajia kama Watanzania. Kutoka hapa katika maeneo ambayo nimekutana na Ibrahim Kasuga ofisini kwake, mpaka wakati mwingine, chao.